Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza husikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kupika wali wa kukaanga ama wali wa mayai. Utaweka kwanza mayai kwenye sufuria ama kwenye frampeni, chochote kile ambacho utatumia. Then utaweka mafuta, utaweka mayai, utakaanga kama unavyokaanga mayai kawaida tu. Then kwa hapo juu nimenyunyuzia chumvi kidogo tu kwa sababu wali pia tutawekea chumvi, kwa hiyo hamna haja kuweka mayai chumvi nyingi, kidogo tu inatosha. Then utakaanga, ukiwa unakaanga kisha unakatakata kama hivyo yawe vipande vipande, lisiwe moja zima. Baada ya hapo utaepua yale mayai, utaweka pembeni kwenye kibakuli ama kwenye sahani. Kwenye frying pan ama sufuria ambayo utapikia sasa ule wali, utaweka mafuta. Baada hapo nimeweka nyama za kuchemsha ambazo nimeshachemsha, nimechemsha na kitunguu saumu pamoja na tangawizi na pia nikavikata vidogo vidogo. Utavikaanga kidogo na mafuta, then utachukua prawns ama kamba. Hawa kamba niliwanunua na wakawa wadogo sana, then nikawaza kwenye hii recipe tu niwaeke. Kwa hiyo nitawakaanga pia kamba kama mnavyoona huku pembeni, na wakaanga kidogo, then nitawatoa niwaeke pembeni kwanza kwa sababu sitaki ile vurugu ya kupika wali wawepo, maki niliona kwamba wataorojika afu watapotea kwenye wali, na hiyo ilikuwa sio dhumuni. Kwa baada hapo nitaanza kukaanga sasa. Nitaweka vitunguu saumu, vitunguu maji. By the way, kama unataka uweke vitunguu saumu unaweza ukaweka wakati huo, lakini mimi sijaweka kwa sababu nyama ilikuwa imekolea tu, vitunguu saumu na tangawizi ya kutosha. Then utaweka njegere. Kwenye hii recipe jitahidi njegere zako ziwe zimechemshwa kwa sababu wali tunaotumia ni wali ambao umeshachemshwa, kwa hautakaa sana jikoni. Then nikaweka na hizo green beans, nikaanza kuweka na viungo, nimeweka manjano, nikaweka binzari nyembamba, nikaweka na cayenne pepper pamoja na chumvi. Okay, nikaweka na chumvi tu ya kutosha. Then utachanganya vizuri. Kama kuna kiungo chengine unapendelea, unaweza ukaweka wakati huu. Okay. Baada hapo tena nikaweka, kwanza niliona kwamba kijani imekolea sana. Kwa hiyo nikaamua acha niweke na carrot, nikaweka na carrot, then kinachofuata nitaweka wali. Huu wali ni umeshachemshwa vizuri lakini haujaiva sana. Okay? Kwa hiyo kwa sababu hapa pia nitakama vile nitaufunikia sasa ndio utaiva vizuri zaidi. Kwa hiyo haujaiva sana. Okay, baada hapo nitaweka, nimeweka almost vikombe vitatu vya wali. And then nitachanganya vizuri. By the way, ukiona kwamba inakauka, unaruhusiwa kuweka maji. Yaani maji ama supu. Mimi niliweka, nitumia supu ambayo nilichemshia nyama nikaweka kidogo tu. Okay, utachanganya vizuri then utafunikia uweze sasa kuiva vizuri na mvuke na viungo kukolea zaidi. Okay, baada ya kama dakika 10 utafunua vizuri, wali utakuwa umeiva vizuri, kisha umefunika vizuri ili uweze kuiva vizuri zaidi na ule mvuke utakuwa umekauka vizuri kama mnavyoona hapo umechambuka vizuri. Then wakati huu ndo utaweka wale prawns pamoja na mayai. Mayai sijaweka ule wakati wa kupika kule ili asinyonye maji, ana tabia kunyonya maji akawa mashimashi, yani akawa yamejaa maji, hapana. Ndio maana nimeweka wakati wali umeshakauka na umeiva kabisa, ndio wakati naweka mayai. Kwa hiyo utachanganya vizuri na kama mnaona pishi lako linakuwa liko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa ulike, kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.